Shalom.
Gamba mulirwanaawo mirembe.
Wewe ni Mungu mutuliza bahari, haufananishwe na kitu kingine, haufananishwe na kitu kingine. Wewe ni Mungu Jesus, mutuliza bahari, haufananishwe na kitu kingine, haufananishwe na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Haufananishwe na kitu kingine. Haufananishwe Baba, haufananishwe na kitu kingine. Umefanya mambo, haleluya, wanadamu hawezi. Umefanya mambo Baba, umefanya mambo, haleluya, wanadamu hawezi kufanya. Haufananishwe na kitu kingine, haufananishwe na kitu kingine. Wewe ni Mungu mutuliza mawimbi, haufananishwe na kitu kingine, haufananishwe na kitu kingine. Umefanya mambo, haleluya, wanadamu hawezi kufanya. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Haufananishwe na kitu kingine, haufananishwe na kitu kingine. Tunalibariki jina lako Ebeneza.
We bless your name, Ebenezer.
Umetutoa mbali,
You have got us from far.
umetufikisha tuliko leo,
You have made us to reach where we are today,
na unatupeleka mbali.
and you are taking us far.
Pokea utukufu siku ya leo.
Receive all the glory this day.
Tuliyoyapitia haikukuwa rahisi,
What we have gone through has not been easy,
lakini neema yako ilikuwa juu yetu.
because your grace was upon us.
Wengi tuliwajua wamekufa, hawako tena.
Many whom we knew that have died, they are no longer there anymore.
Wengine COVID iliwapeleka, wengine ajali na magonjwa.
Others, COVID took them. Others, accidents and sicknesses.
Lakini sisi si bora kuliko wale, bali ni neema yako tu.
For us, we are not better than those who have died, but it is because of your grace.
Ndio maana tuko hapa leo tena kukuabudu.
That's why we are here today again to worship you.
Tunasema uko Ebeneza, wewe ni Mungu.
We are saying you are Ebenezer. You are God.
Pokea sifa, heshima.
Receive all the glory and us enter into the word of God.
Mwanzo sura 1 mstari wa 3.
Genesis chapter 1 verse 3.
Mwanzo sura 1 mstari wa 3 na wa 4.
Genesis chapter 1 verse 3 and 4.
Mungu akasema, nuru iwe, nuru ikawa. Mungu akaona nuru ya kama ilikuwa vizuri. Mungu akatenga nuru na giza. Amen.
I'm reading the book of Genesis chapter 1 verse 3 and 4. Then God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light that it was good, and God divided the light from darkness.
Andiko la pili ni kitabu cha Esteri sura 6
Second reading in the book of Esther chapter 6
mstari wa kwanza hadi 11.
verse
1 hadi 11.
From verse 1 up to verse 11.
Esteri 6:1 hadi 11.
Book of Esther, chapter 6, verse 1 up to 11.
Soma kwa Kizungu peke yake ajili ya muda.
I'm reading. That night the king could not sleep, so one was commanded to bring the book of records of the Chronicles, and they were read before the king. And it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, of the two king's eunuchs, the doorkeepers, who had sought to lay hands on King Ahasuerus. Then the king said, "What honor or dignity has been bestowed on Mordecai for this?" And the king's servants who attended him said, "Nothing has been done for him." So the king said, "Who is in the court?" Now Haman had just entered the outer court of the king's palace to suggest that the king hang Mordecai on the gallows that he had prepared for him. Verse 5, the king's servant said to him, "Haman is there, standing in the court." And the king said, "Let him come in." So Haman came in, and the king asked him, "What shall be done for the man whom the king delights to honor?" Now Haman thought in his head, "Whom would the king delight to honor more than me?" And Haman answered the king, "For the man whom the king delights to honor, let a royal robe be brought which the king has worn, and the horse on which the king has ridden, which has a royal crest placed on its head. Number 9, then let his robe and horse be delivered to the hand of one of the king's most noble princes, that he may array the man whom the king delights to honor. Then parade him on horseback through the city square and proclaim before him, 'Thus shall it be done to the man whom the king delights to honor.' Then the king said to Haman, "Hurry, take the robe and the horse as you have suggested, and do so for Mordecai the Jew, who sits within the king's gate. Leave nothing undone of all that you have spoken." 11. So Haman took the robe and the horse, arrayed Mordecai, and led him on the horseback through the city square, and proclaimed before him, "Thus shall it be done to the man whom the king delights to honor." Amen.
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 Tukae kwa jina la Yesu.
Let us be seated in Jesus' name.
Teme ya leo nasema nuru iwe.
Our theme today says, let light be.
Haleluya.
Amen.
Nuru iwe.
Let light be.
Ambia mwenzako nuru iangae kwako.
Tell your neighbor, let light shine to you.
Mwambie nuru iangae munyumba yako.
Let light shine in your house.
Nuru iangae kwa business yako.
Let light shine in your business.
Nuru iangae kwa watoto wako.
Let light shine in your children.
Nuru iangae kwa afya yako.
Let light shine in your health.
Mungu alipoumba dunia, Biblia inasema kwamba dunia ilikuwa ukiwa na utupu,
When God created the earth, that the world was formless
na giza ilikuwa inafunika fasi yote.
and darkness was covering everywhere.
Mungu akaona kwamba hiyo giza haikukuwa vizuri.
God saw that the darkness wasn't good.
Na jambo la kwanza Mungu alifanya, Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa.
And the first thing God did, God said, let light be. And the light was there.
Mungu akaona nuru ilikuwa mzuri.
God saw the light was good.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hakuishia hapo, akaitenganisha, akatenga nuru na giza, akaita giza usiku
God did not stop there. He separated. He separated light from darkness. He called darkness night,
na nuru akaita ikakuwa mwangaza mchana.
and light called it day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Giza ni kitu kibaya sana.
Darkness is so bad.
Giza inapoingia kwa maisha yako, mambo yote yanaharibika.
When darkness enters your life, everything gets spoiled.
Hata ni biashara inaharibika,
Even if it is business, it gets spoiled.
hata ni kazi inaharibika, sababu kumeingia giza.
Whether it is job, it gets spoiled. Because darkness has entered in.
Lakini muda wa mwangaza inakuja,
But the time of light is coming.
na ndio huu.
And it is now.
Ambia mtu tena, muda wa mwangaza ndio huu.
Tell your neighbor, now is the time of light.
Kila aliye hapa mwangaza imekuja.
Whoever is here, light has come to you.
Na mwangaza ikikuja, lazima giza ikimbie.
And when light comes, the darkness must run away.
Leo leo giza lazima itoke.
Today, darkness must leave.
Nasema leo leo giza itatoka katika jina la Yesu.
I'm saying today, darkness will leave in Jesus' name.
Mungu akaona giza ni mbaya,
God saw darkness was bad, and he said, let light be.
akasema nuru iwe. Nuru ikakuja, na nuru ilipokuja giza ikakimbia.
Light came. When light came, darkness ran away.
Nuru ikikuja, hata tochi ama kadogo tu, mwangaza inatoka.
When light comes, even if it is a mere torch, darkness runs.
Najua umepitia mambo mingi, lakini hiyo giza iko inaenda.
I know you have gone through a lot, but that darkness is going.
Mungu akasema giza wewe ni usiku,
God said, darkness, you are night, and light, you are day.
na mwangaza wewe ni mchana. Zaburi 30
Psalms 30,
mstari wa 5.
verse 5.
Zaburi 30 mstari wa 5 nasema hivi:
Psalm 35 says,
busiku kuna kia kilio,
at night there is cry,
lakini asubuhi
but morning
furaha inakuja.
brings joy. For his anger, but for a moment, his favor for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
Haleluya! Kwa sababu kasirani yake ni kwa muda mfupi tu, kwa upendeleo wake ni uzima. Kilio inakuja kwa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Haleluya!
Amen.
Kilio kinakuja kwa usiku.
Weeping may come at night.
Wakati uko mugiza haufurahi,
When you're in darkness, you cannot be joyous.
lakini mwangaza ikikuja unafurahi.
But when light comes, you have joy.
Ndio utakuta Yesu alipokuwa kwenye msalaba alikia piganisha giza,
You find when Jesus was on the cross, he had come to fight darkness
sababu yeye ni mwangaza wa dunia.
because he's the light of the world.
Na Biblia inasema kuanzia saa 6
The Bible tells us from midday
mpaka saa 9
up to 3,
kulikuwa giza kudunia.
there was darkness upon the earth.
Mathayo 27 mstari wa 45.
That is Matthew 27:45.
Mathayo, kulikuwa giza kudunia Yesu alipokuwa kumsalaba kuanzia saa 6.
There was darkness upon the earth when Jesus was on the cross from midday.
Ilipofika saa 9, Yesu akasema yote imekwisha.
When it reached 3, Jesus said, all is finished.
Haleluya!
Amen.
Mwezi ya kenda yako mashida zilolipitia zimeisha.
The month of September, all the problem you went through is over.
Uingie mwezi wa 10 na mwangaza.
Now enter in the month of October with light.
Haleluya!
Hallelujah.
Giza ibakie huko huko, haitafuata maisha yako.
Let darkness remain there. Will not follow your life.
Yesu akasema imekwisha.
Jesus said it is over.
Usiku kunakuja kilio na giza,
A night may, the tears may endure the whole night, but morning is light.
lakini asubuhi ni mwangaza. Giza ni mbaya sana.
Darkness is so bad.
Wanawake wawili walikuwa nyumba moja,
There are two women who were in the same house.
wote walikuwa na watoto.
All of them had children.
Mmoja akaua mtoto wake, lakini juu ilikuwa usiku, alikuja iba mtoto wa mwenzake.
One killed her child because it was night. She came and stole her friend's child because it was night.
Juu ilikuwa usiku, lakini asubuhi mwangaza ikakuja.
But in the morning, when light came, this one said, this dead child is not mine.
Huyo akasema mtoto wa kufa sio wangu, sio wangu.
Is not mine.
Juu mwangaza imekuja.
Because the light had come.
Akasema twende kwa mfalme amue.
Said, let us go to the king to judge.
Wakaenda kwa mfalme mchana.
They went to the king daytime.
Mfalme akaamua maneno, akasema mlete aliye hai
The king judged the situation. Said, bring that live child.
tumkate mara mbili.
We divide her in two.
Na mfalme akajua kweli, akachukua mtoto aliye hai akamrudishia mama yake.
And the king knew. Got the live child, took the child back to the mother.
Usiku ilikuwa kilio, lakini asubuhi ilikuwa furaha.
Night there was weeping, but morning was joy.
Usiku yako ulilia, lakini asubuhi yako inakuja utafurahi,
Your night you cried. Your morning is coming, you'll be happy.
sababu giza imekimbia na nuru imeingia.
Because darkness has run away and light has come.
Mtu mmoja alipanda shamba yake,
One person sowed in his garden and sowed very well wheat and spread wheat.
akapanda vizuri ngano, akapanda ngano. Usiku mugiza, adui akakuja akapanda magugu.
At night, in darkness, an enemy came and started planting weeds.
Usiku ni saa ya kulia,
And night is the time of crying, but in the morning, joy comes because light has come.
lakini asubuhi furaha inakuja, sababu nuru inaingia. Mungu alipoumba nuru hakuiacha hivyo, hakusema tu, akafanya mambo, akaiumbia mianga mitatu mikubwa.
When God created light, He did not just say like that, leave it. He did something. He built
Mianga mikubwa,
three lights. No.
jua, mwezi na nyota, ni mianga mikubwa.
He created three lights. That is sun, moon, stars.
Amina.
Amen.
Akaumba jua, akaumba nyota, akaumba na mwezi.
He created sun. He created star. He created moon.
Hii yote juu ilete mwangaza kwa dunia
All that to bring light upon earth and to make darkness run away.
na kukimbiza giza. Kila giza ilikuingilia tangia mwaka ilianza,
Every darkness that entered your life since last year, light has come.
mwangaza imekuja. Mungu akasema nuru ikue,
God said, let light be.
na hapo hapo nuru ikakua na giza ikapotea.
And there and then, light was there, and darkness ran away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord so much.
Biblia inatuambia juu ya watu wawili, Hamani na Mordekai.
The Bible tells us of two people, Mordecai and Haman.
Mordekai alikuwa anaomba Mungu,
Mordecai was praying to God.
alipenda Mungu sana, lakini Hamani alikuwa hapendi hata mambo ya Mungu.
He loved God so much, but Haman didn't want things of God.
Na Hamani alianza sumbua Mordekai na kampangia hata kumuua.
And Haman started disturbing Mordecai and planned to kill him.
Akatengeneza hata mti mkubwa wa mnyonge Mordekai.
He put a gallows that Mordecai be hanged.
Mordekai aliendelea kutegemea Mungu,
Mordecai, he went on waiting upon God.
lakini kulikuwa giza mbele yake, na hiyo giza ni Hamani.
But there was darkness before him. And that darkness is Haman.
Kuna mtu iko mbele yako kama Hamani wako, amekuwa kama giza maisha yako, hataki asikie chochote kizuri kwako.
There's somebody before you, just like your Haman. He has become like darkness in your life. He doesn't want to hear anything good from you.
Muda wa mwangaza inakuja, mambo itabadilika, giza itakimbia na nuru itaonekana.
The time of light is coming. The situation will change. Darkness will run. And light will be seen.
Yule anakusimamia kama giza,
The one who is standing for you like a darkness.
muda ndio hii.
This is the time.
Mungu atatenga nuru na giza,
God will separate darkness from light.
na giza itakuwa usiku, nuru itakuwa mchana.
And darkness will be night and light day.
Kila mara Hamani akipita, Mordekai alikuwa akiabudu Mungu.
Every time. When Haman passes by, Mordecai was worshiping God.
Hamani alitaka Mordekai amwabudu,
Now Haman wanted Mordecai to worship him.
lakini Mordekai aliendelea abudu Mungu.
But Mordecai continued to worship God.
Kitu kisikutenge na upendo wa Mungu.
Nothing should separate you from the love of God.
Hata giza ikawie,
Even if darkness delays, oh, it will come to dawn.
kutakucha tu. Haleluya.
Amen.
Hamani alikuwa na hasira sana
Haman, he was so angry with Mordecai.
na Mordekai, na alitaka angamize Mordekai na watu wake wote,
He wanted to destroy Mordecai with all his people.
lakini wakasahau kuna Mungu aliyeumba mwangaza na kakimbiza giza.
But they forgot there is God who created light and he put darkness on run.
Mordekai aliendelea kuomba Mungu, aliendelea tegemea Mungu.
Mordecai, he continued praying to God. He went on waiting upon God.
Binti wake alikuwa hapo kwa ufalme,
His daughter was there in the kingdom
sababu Esteri alimuita Mordekai mjomba.
because Esther called Mordecai an uncle.
Sasa alijua ya kwamba binti wangu yuko hapo, hakuna chochote kibaya kinaweza tupata.
He knew that my daughter is there. Nothing evil that can get us.
Na wakati Hamani amepanga kumaliza Wayahudi wote,
When Haman had planned to destroy all the Hebrews,
Mordekai amekuja kwa binti wake Esther,
Mordecai came to his daughter Esther and told her, there is something that is planned.
akamwambia kuna jambo limepangwa, giza imekuja, giza imekuja, tufanye nini?
Darkness is coming. Darkness is coming. What should we do?
Esteri akasema tuombe siku tatu.
Esther said, let us pray 3 days.
Maombi inakimbiza giza.
That prayers puts on run darkness.
Maombi inakimbiza giza.
Prayers can make darkness run.
Kama kuna mtu anasimama mbele yako kama giza ya maisha yako,
If there's somebody standing before you like darkness in your life, don't stop praying.
usiache kuomba. Piga magoti usiku, mchana omba, saa yote omba.
Kneel down all the time, pray morning, evening, even at night.
Hiyo giza itaondoka.
That darkness will go away.
Wayahudi wakaingia wote kwa maombi, sababu kuna ubaya ilipangwa juu yao.
The Hebrews, all of them entered into prayers because there was evil planned for them.
Kuna giza ilikuwa imesimama, na hiyo giza ilikuwa mtu,
There is darkness which was standing. And that darkness was a human being, was Haman.
ilikuwa Haman. Kuna mtu akikusimamia unateseka,
There's somebody when stands before you, you suffer.
anafanya maisha yako mazito,
It makes your life heavy, Haman.
Haman. Lakini muda imekuja, mwangaza.
But time has come. Light.
Ambia mtu mwangaza.
Tell somebody light.
Haleluya. Ndio maana Isaya 60 mstari wa kwanza nasema amka na uangaze.
Hallelujah. That's why Isaiah 60 verse 1 says, arise and shine.
Haleluya.
Amen.
Arise and shine.
Golokoka oyake, kubanga omusana gukuviiriddeyo.
Light has come. Every darkness upon your life must go,
Era buli kizikiza kyonna ku bulamu bwo kirina okugenda,
because it's a time to shine.
kubanga kye kiseera ky'okwaka.
Hallelujah.
Amiina.
No more darkness.
Tewakyali nzikiza.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, no more darkness.
Gamba mulirwanawo, tewakyali nzikiza,
Light has come.
omusana gukuviiriddeyo.
Hallelujah.
Amiina.
Haman was becoming like a darkness before Mordecai.
Haman yali afuuse ng'ekizikiza mu maaso ga Morodokaayi, naye abantu bano ne batandika okusaba, ne beeyongera okusaba, ne beeyongera okusaba.
But these people, they start praying. Continue praying. Continue praying. Don't stop praying until light will come.
Tolekeraawo okusaba okutuusa omusana bwe gukuviirayo, okutuusa ekizikiza bwe kikuviira.
Until that darkness will go away. And this is a season for you to shine in the name of Jesus Christ.
Kye kino kiseera gwe okwaka mu linnya lya Yesu Kristo.
No matter who is that person standing before you like darkness,
Si nsonga ani ayimiridde mu maaso go ng'ekizikiza,
God have enough power to remove that darkness, and you will shine in the name of Jesus Christ.
Katonda alina amaanyi agasinga okuggyawo ekizikiza ekyo, era ojja kwaka mu linnya lya Yesu Kristo ow'amaanyi.
This is a time for you to shine.
Kye kiseera ky'okwaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hamani anajipiga kifua,
Haman, he was just beating his chest, but Mordecai, he was proud in God.
lakini Mordekai alijivunia Mungu. Jivunie Mungu wako.
Just be proud in your God.
Chochote wamesema kwa maisha yako
Whatever thing they have said in your life will happen.
kitafanyika. Kula usikule,
This food, do not eat it.
akaitoa kwa meza, ile ilikuwa ndani sumu.
Got it from the table which had poison.
Mordekai akaitoa,
Mordecai removed it from the table and kept it and poured it.
akaificha, akaimwaga. Wale maadui wakajua mfalme amekula
Those enemies, they knew the king had eaten the food and he'll die.
na atakufa. Mfalme hakukufa.
The king did not die.
Hamani akasimama, mazuri ya Mordekai isionekane.
Haman stood. The good of Mordecai not to be seen.
Wakati giza inakusimamia,
When darkness stands before you,
hata ufanye mazuri
no matter you do good things,
wataiona kama mabaya tu.
they'll see it as bad.
Hata ufanye mazuri namna gani,
No matter how good you do,
wataona kama hakuna kiolifanya.
they'll see like you have done nothing, because darkness is before you.
Juu giza iko mbele yako. Wakikufunika na giza hautaonekana,
When they cover you with darkness, you'll not be seen,
sababu giza inakufunika.
because darkness has covered you.
Hiyo giza leo inaenda.
That darkness today is going away.
Saa ndio hii ya kutengana na giza, kuambia giza bye bye.
This is the time of separating from darkness and tell it bye-bye.
Mungu akafukuza giza, akaitenga na nuru, akasema nuru we ni mchana, giza we ni usiku.
God chased away darkness and separated it from light. Said, light your day and darkness your night. Spoke, and light be.
Nuru iwe, na nuru ikawa.
And the light was there.
Nasi kwa mafuta na upako tunaongea nuru ikue kwako,
And we are standing in the anointing to say, light be upon you.
nuru ikue kwako katika jina la Yesu, na giza itoweke.
Let light be to you. In Jesus' name. And let the darkness go away.
Nuru ikakua.
Light was there.
Nuru ni nzuri sana.
Light is so good.
Nuru inapokuja, kitu cha kwanza kinafanyika, giza inaenda.
When light comes, the first thing that happens, darkness runs away.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Nuru ikikuja, giza inaenda.
When light comes, darkness goes.
Ndiyo maana kupitia hii ujumbe ya leo, nuru imekuya, lazima giza iende.
That's why through this message of today, light has come, let darkness go away.
Jambo la pili, nuru ikikuja utaona vizuri,
The second thing, when light comes, you will see clearly.
utaona vizuri.
You will see clearly.
Hata mtu mwenye amefichama mahali,
Even somebody is hid somewhere, when light comes, you will see the person because light has come.
nuru ikikuja utamuona, sababu nuru imekuja. Na kuombea kwa jina la Yesu uone vizuri Chochote Bwana amenena na wewe umesikia tu, lakini muda ya kuona imefika.
I'm praying for you in Jesus' name. See Everything that God spoke with you, you have just heard. But time of seeing it has come.
Ukione kwa jina la Yesu, uone baraka yako, uone promotion yako, uone kupona kwako, uone ndoa yako, uone mafanikio yako, uone kujenga kwako kwa jina la Yesu Kristo.
See it in Jesus' name. See your blessing. See your promotion. See your healing. See your marriage. See your success. See your building in Jesus' name.
Nuru inapokuja unaona vizuri.
When light comes, you can see properly.
Nuru inapokuja inaleta kifukutu,
When light comes, it brings heat
baridi inakimbia.
and coldness goes away.
Nuru inapokuja ni dawa, sababu inaleta vitamini D,
When light comes, it is medicine because it brings vitamin D.
inakupatia afya mzuri, unangaangaa.
It gives you good health and you start shining.
Nuru ikikuja, furaha inakuja na huzuni inaondoka.
When light comes, joy comes and sorrow goes away.
Unaona hata umeme tu ikienda unakuta watu wanakuwa baridi baridi.
Even when this electricity goes away, you find people are cold.
Hata hapa ikienda microphone tutatia chini,
When it goes away, even we shall put down microphones.
muziki hatutasikia, lakini kirudi, wow, furaha inarudi.
We shall not hear the music. But when it comes, woo, joy comes back.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akurudishie tena furaha uliyoipoteza katika jina la Yesu Kristo.
May God bring back your joy that you lost. In Jesus' name.
Hamani amesimama, Mordekai anafanya mazuri, lakini yale mazuri hawaione, hawayaone, sababu kuna Hamani mwenye alikuwa anasimama.
Haman has stood. Mordecai is doing good. But all the good, they could not see it. They were not seeing it because there was Haman who was standing.
Lakini muda inafika, mambo inaenda kubadilika.
But time has come. The situation is going to change.
Haman ataanguka, ile giza itaanguka, Goliati ataanguka.
Haman will fall. That darkness will fall. Goliath will fall.
Mtu mwenye ni giza ya maisha yako atashindwa kwa jina la Yesu, sababu mwangaza inakuja.
A person who is darkness of your life will be defeated in Jesus' name, because light is coming.
Haleluya!
Amen.
Mwangaza inakuja, na ndiyo muda hii yawe kuangaza.
Light is coming. And this is the time for you to shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord so much.
Ambia mtu angaa,
Tell somebody, shine.
mwambie shine.
Yaka.
Haleluya.
Amina.
Mwambie toka kugiza,
Tell the person, get out of darkness.
mwambie toka kwa giza uangae.
Tell the person, get out of darkness and shine.
Ni muda ndio hii.
This is the time.
Haman
Haman,
iko najipiga kifua,
he was just there bragging around, telling Mordecai, you, I'll finish you.
anamwambia Mordekai, wewe nitakumaliza. Kumbe mambo itabadilika.
Yet the situation will change.
Mungu anabadilishaka vitu, mambo itabadilika.
God changes situations. The situation will change.
Haleluya, mambo itabadilika.
Hallelujah. The situation will change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Binti moja alikuwa anaomba kazi
One lady was praying for a job,
na amesoma vizuri sana,
and she had studied well.
wakasoma mambo yake vizuri, wakasema huyu ndiye mtu tunatafuta.
They read through her CV well. Said, this is the person whom we are seeking for.
Lakini hapo kulikuwa mtu mmoja mwenye alimpendaka zamani na akamkatala,
But here, there was one person who loved her before, and she refused the guy.
na njomo alikuwa ashakuwa bose pale.
And the person was the boss in that place.
Aliposoma jina yake
When he read her name, remembered,
akakumbuka, akamtosha mlisti,
removed, deleted her from the list.
akakuwa giza
He became darkness to that lady in that job.
kwa huyo mtu mwa hiyo kazi, akamtupa pembeni.
Through her side,
Wakakamata watu ambao hawajui kazi.
they got those who could not do the work.
Lakini secretary akasema, kulikuwa binti moja nilisoma CV yake, hii ndio mambo alisomea hii, kwa nini hawakumpa kazi hii mambo hii?
But secretary said, there was one lady here. I read through her CV. This is the thing that she read for. Why wasn't she given the job?
Secretary ule akamwambia huyo, we tafuta tu kamashini kidogo photocopy ukiwa anze fanya kazi hapa nje,
That secretary told this boss, just to get a photocopier machine and start working here.
najua hii kazi ilikuwa yako,
I know this job was yours,
lakini kuna bosi hapo hakutaki,
but there's a boss here who didn't want you,
ndiye alitoa mabarua zako.
who removed your letters.
Anaanza kazi kidogo tu, mambo ikiwashinda kule ndani
She began with a small job. When there's a hard situation inside, they come to her.
wanakuja kwake, Wanampatia 20.
They give her 20,000.
Na hapa ni je, hapa ni je.
Now, how teach us, what should we do here?
Anawasaidia mara moja.
She helps them immediately.
Yeye ndiye yuko anafanya kazi yote.
She's the one doing everything.
Lakini Haman anajigamba, anajipiga kifua.
But Haman is there bragging. He was just there bragging.
Muda wa mwangaza ilifika.
The time of light came.
Muda ilipofika, yule wakamkimbiza.
When the time came, they put on run that person.
Alikuwa amekula pesa mingi ya kampuni.
Had it embezzled the big money.
Secretary akaambia mwenye kampuni, yule dada
The secretary told the company director, that lady,
anaweza fanya hizi kazi na hii makazi yote ndiye anatusaidia.
she can do this job well. And all this job, she's the one who helps us.
Hiyo ilikuwa siku yake ya mwangaza.
That was her day of light.
Wakamtoa hapo, wakampatia kontra, akakuwa boss.
They got her from there. They gave her a contract. She became a boss.
Mambo ikabadilika, juu giza imeenda.
The situation changed because darkness has gone.
Ndio maana Mungu atakutoshia giza.
That's why God will remove for you the darkness.
Yes. Haleluya.
Amen.
Wakasema kule nje kuna Hamani.
They said outside there, there is Haman.
Mfalme akasema mumuite.
The king said, bring him.
Hamani akakuja.
Haman came in.
Mfalme akamuuliza Hamani,
The king asked him, Haman,
mimi nikitainua mtu
if I want to elevate somebody,
nitamfanyia nini?
what should I do for that person?
Hamani akawazia yenjo wanatainua.
Haman thought that they wanted to elevate him
Jo alikuwa anajipenda sana.
because he loved himself so much.
Sema, oh, ukitainua mtu
Said, oh, if you want to elevate somebody,
huyo mtu watamvika manguo ya kifalme,
that person will be dressed in your royal robe.
watamtandikia manguo mji yote,
They'll put clothes all over the city.
atakaa juu ya punda.
Will sit on the horse.
Mtu saa huyu Mordekai,
Now a person like this Mordecai, a person like that one.
mtu kama huyu Mordekai alikuwa hapa.
And Mordecai was there.
Mtu kama huyu atashika ile kamba ya ile ngamia,
And now a person like Mordecai will just hold the rope of that horse.
ya ile punda, anaanza mtembea, anamtembeza kwa mji yote ili watu wamuone.
That rope, the horse will move with the person, moving with the person the whole city, that people see him.
Mfalme akasema,
The king said,
hiyo maneno yote unasema
the whole thing that you have said right now,
sasa hivi uifanyizie Mordekai.
do it for Mordecai.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii maneno unasema
All the words you have spoken,
uifanyizie Mordekai, avae manguo ya heshima, aikae kwa punda, na wewe kamata hiyo kamba ya punda,
do it for Mordecai. Let him put on a royal robe. Let him sit on the horse. And you hold the rope of the horse.
uende unamtembeza mji yote, uende unamtembeza mji yote.
Move with him the whole city. Move with him the whole city.
Hiyo mambo uende sasa hivi uifanyizie Mordekai, sababu mwangaza imekuja.
The what? Go right now. Do it for Mordecai. Because light has come.
Mwangaza ikikuja, vitu vinabadilika, mambo inabadilika.
When light comes, things changes. The situation changes.
Aliyekuwa ukujua anakuwa chini.
The one who was up is down.
Kama ilikuwa sita hivi, mambo ikibadilika inakuwa kenda.
If there were six like this, when things change, it becomes 10, 9.
Haleluya.
Amen.
Sita kichwa iko chini,
6, the head is down, but 9 is like this.
lakini kenda inabadilika, kichwa inakuwa juu.
Now you find the head is up.
Mambo itabadilika.
The situation will change.
Wale wa Hamani waliokutia chini, waliokukanyaga, wakasema wanakumaliza, wakasema ndio mwisho wako.
Those Haman who had put you down, who had stepped on you, they said that you are finished. They said it is your last time.
Muda inafika ya mwangaza na giza itatoka.
The time has come of light, and darkness will go away.
Kila mwanadamu ambaye alisimama kama giza mbele ya maisha yako, Mungu anaenda geuza mambo.
Every human being who stood like darkness before your life, God is going to change situation.
Atakuwa chini, utakuwa juu.
Will be down and will be up.
Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Ukieleza mambo yangu, eleza ya sasa. Mambo imebadilika.
The situation has changed.
Yule Hamani mwenye anakufinya, anaongea vibaya juu yako, na ametayarisha mti
That Haman who is stepping on you, talking ill of you, and prepared the gallows that you be finished.
juu umalizike, vitu vitabadilika.
The situation will change.
Yeye ndiye atamalizika, atatundikwa kwa mti yake mwenyewe.
Will be the one to be put on the gallows. He will be put on the gallows himself.
Mabaya aliyokutakia itamrudi mwenyewe.
The evil he wanted for you will go back to him or her.
Juu vitu vitapinduka.
Things will turn.
Nuru imekuja,
Light has come.
giza lazima ishuke na nuru ikuwe juu.
Darkness, it must come down and light to be up.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akasema sasa hivi, nafikiria Hamani alikufa vibaya.
The king said, right now, I think Haman died badly.
Hakuna madharau kama hii.
There's nothing Like such a reproach.
Watu ambao wanaheshima dunia yote
People who have honor in the whole world, they are soldiers.
ni majeshi. Kapiteni akiwa na miaka 60
Captain, if he is 60 years
anakutana na jenerali wa miaka 40.
and he meets general of 40 years,
Kudunia yule kapiteni njo wa miaka mingi njo mkubwa,
in the world, the captain with many years is the one who is high.
lakini kwa jeshi huyu kapiteni lazima apige lusaku mbele ya jenerali.
But with soldiers, this captain must salute this general.
Haijalishi hali yake,
No matter what situation you are, he must honor him.
anamheshimu tu. Pete tu ikipita moja,
Now, when you have more stars than him, you have to respect that person.
unaheshimu yule mtu. Majeshi wanaheshima sana,
All the soldiers respect.
ni watu wazuri sana.
They are very good people.
Ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa majeshi.
That's why God is called the God of hosts.
Tenga nuru na giza.
God will separate light and darkness.
Hamani akakufa.
Haman died today.
Leo Hamani wa maisha yako
And Haman of your life, you'll get the news he has died.
utapata habari amekufa, na kabla hajakufa ataona kuinuliwa kwako.
And before he dies, he will see your elevation.
Kabla hajakufa ataona celebration yako, atajua kuna Mungu anayebadilisha mambo, kuna Mungu ambaye anafanya vitu vikubwa, kuna Mungu ambaye analeta mwangaza.
Before he dies, he will see your celebration. Will know that there is God who changes situations. There is God who does great things. There is God who brings light.